Uhali gani mtazamaji wa DTV Online, ni kukaribishe leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa, siku ambayo binafsi nina amani na nina furaha kwa kuweza kukutana na wewe tena kwa mara nyingine. Nikualike siku ya leo na moja ya kitu kikubwa sana ambacho leo nakifanya ni kujaribu kuangalia performance, moja ya performance ambazo zimefanyika kunako maeneo mbalimbali, na sisi kama DTV Online tunaanza na kunako mahubiri ya Mlimani, ni jijini Mwanza kunako mtaa wa Nyakato. Kanisa hili la Mlimani lipo mtaa huo. Langu jina ni Amos Donald, ambaye nakuletea kipindi hiki murua kabisa cha performance. Performance ipi ambayo ilifanya vizuri kunako mahubiri yanayoendelea pale kunako eneo la Zembwela. Na nikusihi tu kwamba usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare na ndugu na jamaa, ili kusudi nao pia wabarikiwe na performance hii ambayo unaenda kukuletea. Nafahamu kwamba kunako mahubiri haya ya, kuna performance nyingi, kuna kwaya nyingi ambazo zimealikwa na zimekuwa zikija kwa wakati tofauti tofauti. Nyuma ya kamera ipo Charles, anahakikisha kwamba mambo haya yanakwenda kwa uzuri kabisa. Kipindi hiki kinakujia kikiwa katika hali ya utulivu kabisa. Nikwambie tu kwamba moja ya kwaya ambazo tumefanikiwa kuzishuhudia na kuziona zikipiga live performance pale kunako mahubiri ya pale Mlimani ni mojawapo ni kwaya ya vijana. Kwaya ya vijana ni kwaya ambayo inatoka kunako mtaa wa Nyakato na inatoka pale Nyakato, na ni kwaya ya vijana ya kanisa la Nyakato. Ni vijana ambao wanaimba kwa utulivu na performance yao ilikuwa bora kabisa, na binafsi nikaiweka kwenye sehemu ya performance ambayo ilifanya vizuri kunako mahubiri hayo. Vijana Nyakato wanakuja na wimbo ambao unakwenda kwa jina la Tutapaa Naye. Tutapaa naye nani? Ama hakika siku hiyo ilikuwa ni siku nzuri, na namna tu ya uimbaji wao ulivyokuwa ulikuwa ni wa kuvutia na kufurahisha sana. Hebu ngoja tufanye kitu kimoja. Twende tukawatizame vijana wa Nyakato jinsi ambavyo wametenga muda wao na wasaa wao kuweza kumtumikia Mungu. Tutapaa naye kinamna gani? Hawa hapa tuwatizame vijana.
Dunia ikaribu mwisho, dalili zote zimeshajionyesha. Mwana wa Mungu yu mlango, ni yu karibu kuja kutuchukua. Dunia ikaribu mwisho, dalili zote zimeshajionyesha. Mwana wa Mungu yu mlango, ni yu karibu kuja kutuchukua. Tutaenda naye, tutaruka naye, tutapaa naye kwenda mbinguni. Utaenda naye, utaenda naye, tutaenda naye kwetu mbinguni. Tutaenda naye, tutaruka naye, tutapaa naye kwenda mbinguni. Utaenda naye, utaenda naye, tutaenda naye kwetu mbinguni. Mwana wa Mungu atakuja kama mwivi bila mtu kujua. Atakukuta wapi? Kwenye dhambi au kwenye njia salama? Mwana wa Mungu atakuja kama mwivi bila mtu kujua. Atakukuta wapi? Kwenye dhambi au kwenye njia salama? Tutaenda naye, tutaruka naye, tutapaa naye Atashuka na utukufu wake wote, kila jicho tamwona. Mwana wa Mungu mawinguni kuja kutuchukua, twende naye. Atashuka na utukufu wake wote, kila jicho tamwona. Mwana wa Mungu mawinguni kuja kutuchukua, twende naye. Tutaenda naye, tutaruka naye, tutapaa naye kwenda mbinguni. Utaenda naye, utaenda naye, tutaenda naye kwetu mbinguni. Tutaenda naye, tutaruka naye, tutapaa naye kwenda mbinguni. Utaenda naye, utaenda naye, tutaenda naye kwetu mbinguni.
Bwana anakuja, tujipeni moyo, kwani si mbali, yeye yuaja. Tujitakaseni makosa yetu. Bwana wa mabwana anakuja, na Bwana anakuja, tujipeni moyo, kwani si mbali, nasi tutaenda naye.
Tutaenda naye, tutaruka naye, tutapaa naye kwenda mbinguni. Utaenda naye, utaenda naye, tutaenda naye kwetu mbinguni. Tutaenda naye, tutaruka naye, tutapaa naye kwenda mbinguni. Utaenda naye, utaenda naye, tutaenda naye kwetu mbinguni.
Mtazamaji wa DTV Online, leo tunatizama performance ambazo zimefanya vizuri, na hao walikuwa ni kwaya ya vijana kutoka pale Nyakato. Ni mmoja vijana ambao wanaimba kwa ustadi mkubwa sana, na tumeweza kuona namna gani wanaimba wakiwa na hali nzuri bora kabisa, na ujumbe wao wa tutapaa naye, ama hakika umebarikiwa vilivyo. Na nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe, share na ndugu, share na marafiki pia waweze kubarikiwa na hiki ambacho binafsi ninakuletea. Hii ni performance kutoka kunako maeneo mbalimbali, na kama DTV tutahakikisha kwamba tunakusogezea kwa uzuri. Moja ya performance nyingine ambayo mtazamaji ilikuwa bora na ilifanya vizuri ni pamoja na kwaya ya Isamilo. Hii ni moja ya kwaya ambayo ilifanya vizuri sana na walikuja na nyimbo tofauti tofauti.
Nimesikia kwako Bwana ya kwamba wadhambi walokataliwa wewe unawapokea na kuwasaidia, nami nakuja kwako nipokee. Dhambi na umasikini vimekuwa sehemu ya maisha yangu mimi Bwana. Hata nilivyofika hapa ni muujiza tu Bwana, naomba nipokee. Hata nilivyofika hapa ni muujiza tu Bwana, naomba nipokee.
Na kuwasaidia, nami nakuja kwako, nipokee.
Dhambi na umasikini vimekuwa sehemu ya maisha yangu mimi Bwana.
Hata nilivyofika hapa ni muujiza tu Bwana, naomba nipokee. Hata nilivyofika hapa ni muujiza tu Bwana, naomba nipokee.
Ninaamini wewe ndiye rafiki wa kweli na mwenye upendo, waniwazia mema ili nishinde dhambi, najikabidhi kwako, nipokee. Japo nilianguka, sasa ninasimama Bwana, naomba ongoza njia zangu.
Niinue Bwana, uniongeze imani ili niwe mshindi. Niinue Bwana, uniongeze imani ili niwe mshindi. Ninaamini wewe ndiye rafiki wa kweli na mwenye upendo, waniwazia mema ili nishinde dhambi, najikabidhi kwako, nipokee.
Japo nilianguka, sasa ninasimama Bwana, naomba ongoza njia zangu.
Niinue Bwana, uniongeze imani ili niwe mshindi. Niinue Bwana, uniongeze imani ili niwe mshindi.
Dhambi na umasikini vimekuwa sehemu ya maisha yangu mimi Bwana.
Hata nilivyofika hapa ni muujiza tu Bwana, naomba nipokee. Hata nilivyofika hapa ni muujiza tu Bwana, naomba nipokee.
Mtazamaji, tumetoka kuitazama kwaya kanisa ya Isamilo. Ama hakika umebarikiwa vilivyo. Jumbe zao ni jumbe ambazo zinalenga kututayarisha sisi kama wanadamu. Hii ni DTV Online na hii ni performance, moja ya performance kubwa ambazo zilifanya vizuri kunako maeneo mbalimbali, na tukianza na mahubiri ya pale Mlimani. Moja ya performance nyingine ambayo imefanya vizuri, na hii ni kutoka kwa wenyeji ambao ni kwaya ya kanisa la Mlimani. Ama hakika walifanya vizuri na walikuwa wakionyesha kwamba kweli wao ndio hosti, ndio wanaohakikisha kwamba mahubiri yanafanyika kwa uzuri kabisa. Walikuja na njumbe mbalimbali nzuri bora za kumtukuza Mungu. Hebu tuende tukatizame moja ya performance kubwa kabisa kutoka kwa kwaya ya kanisa la Mlimani, namna gani ambavyo walikuwa wanahakikisha kwamba washiriki na waamini wote ambao walikuwa wanafika pale wanabarikiwa kupitia uimbaji. Tukatizame wakati huu.
Mlima wa Karmeli, Eliya kawaambia manabii wa Baali na wana Israeli, kama Mungu Bwana ndiye Mungu, tumsujudieni; kama Baali Mungu, haya mfuateni. Kwenye mlima wa Karmeli, Eliya kawaambia manabii wa Baali na wana Israeli, kama Mungu Bwana ndiye Mungu, tumsujudieni; kama Baali Mungu, haya mfuateni. Tutasita mpaka lini katikati ya njia panda? Hebu kila mmoja wetu kama Yoshua aseme kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tutasita mpaka lini katikati ya njia panda? Hebu kila mmoja wetu kama Yoshua aseme kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sisi Waisraeli wa leo tunajifunza nini? Imani ya Eliya ndiyo yahitajika. Mungu wetu yeye ndiye Mungu, hashindwi na chochote. Tumwite Yesu leo, naye atasikia. Sisi Waisraeli wa leo tunajifunza nini? Imani ya Eliya ndiyo yahitajika. Mungu wetu yeye ndiye Mungu, hashindwi na chochote. Tumwite Yesu leo, naye atasikia. Tutasita mpaka lini katikati ya njia panda? Hebu kila mmoja wetu kama Yoshua aseme kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tutasita mpaka lini katikati ya njia panda? Hebu kila mmoja wetu kama Yoshua aseme kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tutasita mpaka lini katikati ya njia panda? Hebu kila mmoja wetu kama Yoshua aseme kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Tutasita mpaka lini katikati ya njia panda? Hebu kila mmoja wetu kama Yoshua aseme kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. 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 Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Ya, tumetoka kuwatizama kwaya ya vijana performance yao ilivyokuwa vizuri, lakini pia tumeitizama kwaya ya kanisa ya Isamilo namna gani pia ilikuwa ina perform vizuri kabisa katika mahubiri hayo. Lakini pia kwaya ya kanisa, hawa ndio walikuwa wenyeji kutoka pale mlimani, nao ama hakika umebarikiwa vilivyo kabisa na uimbaji wao mzuri, uimbaji wao murua kabisa, wakiwa wamependeza kwa uzuri kabisa, wakiwa wamevalia sare zao nzuri kabisa. Ama hakika ukuu wa Bwana unaonekana kwao. Mtazamaji wa DTV Online, nikusihi tu kwamba usisahau kusubscribe, lakini pia share. Performance inakujia na wakati huu ni wakati wa makambi. Naamini kabisa tutakufikia popote pale ulipo, na sisi performance mbalimbali kubwa ambazo zitakuwa zinafanyika, mimi nakusogezea namna hii. Langu jina ni Amos Donald ambaye nilikuwa nakuletea kwa wakati huu kuweza kutizama performance. Nyuma ya kamera ikiwepo Charles. Niseme kwamba sina la ziada siku ya leo, tukutane tena kwenye performance kubwa ambazo zimeweza kutokea.